Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao wanataka kuupokea mwezi wa Ramadhani kama inavyotakiwa, kama tulivyosema, kwanza nia iwe safi na kadhalika, matayarisho yoyote ambayo yanatakiwa tuyafanye ili tusishughulike sana na mambo mengi ya kidunia kati ya mwezi wa Ramadhani tuyafanye toka sasa. Kuna baadhi ya ndugu na kina baadhi ya familia, wallahi napenda sana, toka mwezi wa Rajab wameanza kutayarisha hata mambo ya sikukuu. Kwa sababu gani? Ili wasishughulike mwezi wa Ramadhani na kutoka masokoni na kupoteza wakati, kwani kuna wengi wanatamania wapewe fursa hii, lakini wameshatangulia mbele ya haki. Kuna wengi tuliokuwa nao mwezi wa Ramadhani uliopita na wengine walikuwa na afya zao, lakini wameondoka. Tunasema sisi ghafla, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu ambacho kinaitwa ghafla, ni uhakika ambao tutauonja wote. Kwa hivyo tujitahidi sana, kama Mwenyezi Mungu akitujalia kuupokea mwezi wa Ramadhani huu, tuutumie na tuufunge, ni kama vile tumeisha julishwa huu ndio mwezi wa Ramadhani wa mwisho ambao utauishi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusipoteze wakati katika mambo mengi ambayo watu wanayapoteza nyakati zao katika mwezi wa Ramadhani. Na toka sasa kama nilivyosema, tujitayarishe kiroho na kiafya na mambo ya shopping na yote tuyafanye kabisa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.